Ahmed Ally anasema bwana, waliowapakiza ndege Pamba Pamba waende wakawashukuru bwana. Pamba leo wamepandia ndege Young Africa eti Simba.
Mimi nikwambia kitu kimoja. Kwanza tumshukuru Mungu kwamba matarajio ya pointi 3 tumeyapata, ndo matarajio yetu. Maana nimetoka Ukonga Mombasa nimekuja kufuata pointi 3. Tushukuru Mungu tumepata. Na jambo lingine niwaambie kwamba sasa hivi wakumbuke kwamba hii ni lala salama ya NBC Premier League. Maana yake mechi haitokuwa ngumu ndani ya dakika 90 ndani ya uwanja tu. Maana hata nje ya uwanja itakuwa ngumu. Kwa hiyo binafsi pamoja na matukio mengi aliyofanya referee, lakini nikwambie tu kwamba lazima tujue kwamba hii ni lala salama. Kwa hiyo mambo yatakuwa mengi zaidi. Refa kama unafikiri uliona mwenyewe Alassane Kante alichezewa rafu, umeelewa? Kadondoka chini. Refa kameza filimbi. Maana jukumu lililobakia hapa ni la wachezaji wa Simba sasa kwenda kukaba mpira. Lakini wachezaji wote wakawa wameduaa. Umeelewa? Wameduaa, hawaja kukaba, tukaona goli limeenda kusawazisha. Pale mimi nilikuwa na pressure yangu imepanda 300, umeelewa? Yaani nilikuwa nimeshikilia moyo hivi.
Kwa hiyo mpaka half time ulikuwa una hali mbaya.
Nilikuwa na hali mbaya kwa sababu gani? Kwamba kama tungekuwa makini baada ya kucheza Alassane Kante rafu, maana yake sisi sasa pale ndio tungeenda kuclear ule mpira, kwenda kukaba ule mpira. Lakini hatukwenda kukaba, tukafungwa goli. Lakini yote kwa yote kwamba tumshukuru Mungu kwamba sisi tuna quality player. Maana yake kama una wachezaji quality player, maana yake utafanya makosa lazima tutakuadhibu. Ndio kilichotokea, wamefanya makosa. Ino Luemba nani Ino Nilbase Gwe kaenda kufunga goli la pili. Kwa hiyo kwamba wajue tu kwamba lazima hii mechi zozote zile, kesho kutwa tarehe 17 tunacheza na Mbeya City. Lazima tujiandae nje na ndani. Viongozi walijue jukumu la nje.
Saa 8 hiyo.
Yaani kucheza mechi za saa 8 sio tatizo, si umeelewa? Tatizo kwamba wachezaji wakipata nafasi watumie makosa madogo madogo eneo la defense yasijirudie rudie yasiwepo pale. Kwa hiyo wajue kwamba hizi mechi sio leo tu. Mimi nikwambie tumecheza na Dodoma Jiji, nafikiri tulikuwa tunashikilia roho hapo, uliona mwenyewe. Ile mechi ilikuwa tough sana. Kwa sababu gani? Ukiangalia Dodoma na Yanga African Modern Taarabu wale ni ndugu, si umeelewa? Haya, njoo kuangalia Pamba Jiji mechi
tulio bwana Dodoma alimfanya vibaya bwana.
Alimfanya vibaya ile, mimi mwenyewe hata sijui ilikuwaje. Unajua ukijiuliza ile mechi Dodoma kamfungaje?
Wewe unasema sasa ndo tunasemaje hao ni ndugu bwana?
Wewe Waziri Junior Shentembo, sijui Shentembo yule.
ndugu wa logo mbaya.
Yule sio nani?
Au alikuwa na hasira nao.
Alikuwa na hasira nao, so alimkimbiza kule. Kwa hiyo aliyefunga Yanga African Modern Taarabu ni Waziri Junior, sio Dodoma. Na ndio maana yuko kwenye kikaango. Msimu unaokuja hatuko naye Dodoma, yule Waziri Junior. Kwa hiyo ndo nakwambia kwa kila alichokifanya.
Exclusive.
Hiyo ndo nakwambia kwa alichokifanya Waziri, msimu unaokuja huwezi kumuona Dodoma anacheza tena.
Anaenda wapi? Au anamtoa kwa sababu
Kawafunga? Kwa sababu angalia, mlezi wa Dodoma Jiji ndio mlezi wa Yanga African Modern Taarabu ambao ni waziri wa madini Antonio Mavunde. Si umeelewa?
Mheshimiwa.
Sasa kwani mbona vitu viko wazi? Tunakuja mheshimiwa wa Mwanza. Mkuu wa mkoa wa Mwanza. Ndio mlezi wa Pamba Jiji na mlezi wa Yanga African Modern Taarabu. Hakuna asiyejua. Kilichotokea Mwanza ndio leo kilikuwa nataka kitokee hiko. Sema ni vile tu Simba na wachezaji wazuri. Si umeelewa? Ni vile tu Simba tunaweza kucheza mechi kwa nguvu. Na kwa sababu Pamba kama unacheza mpira kweli na una timu ya kuungaunga, Pamba huwezi kumfunga. Tunaona nikwambie kama kweli wanacheza mpira kweli na mechi zingine hata Yanga hawezi kumfunga Pamba hata mechi moja, hata home and away hawezi kumfunga hata mechi moja. Lakini kwa sababu wale ni maelekezo, ndio unaona mambo ya ajabu ajabu. Elewa. Kwa hiyo sisi tuwaambie tu kwamba viongozi, mimi ombi langu kwa viongozi, wachezaji na benchi la ufundi, wajue kwamba hii ni lala salama ya NBC. Umakini unahitajika sio ndani ya dakika 90 ndani ya uwanja, hata nje ya uwanja. Wachezaji wapambane, watumie nafasi, kocha na benchi la ufundi kwa ujumla wafanye kazi yao ipasavyo. Sisi tunawaamini kwamba wao, Steven Barker akiwa ndo top pale, tunaamini kwamba yeye anafanya kazi kubwa sana, umeelewa? Simba kaifikisha kule ambako sisi tunatarajia. Marekebisho yatakuwa madogo madogo kwenye dirisha kubwa. Simba itakuja kwa hatari zaidi ya hapa. Na ndio maana sisi Simba pamoja na yote, lakini tunawaambia kwamba NBC tumekosa misimu minne. Toka NBC wamekuja kwa wadhamini wa ligi ya ndani, hatujawahi kuchukua. Kwa hiyo tunahitaji sana kombe la NBC. Kwa hiyo lazima tupambane kweli, tupambane kweli. Na katika kupambana tusiseme kila mtu ashinde mechi zake, hapo tunakosea. Si unanielewa? Lakini tukisema kila mtu ashinde mechi zake, maana yake hakuna bingwa. Bingwa atakuwa nani? Aliyekuwa juu. Simba ashinde mechi zake, Yanga African Modern Taarabu apoteze, ili sisi tuwe mabingwa. Si unanielewa? Ukisema kila mtu ashinde mechi zake, nani anakuwa yuko juu?
Sasa una shida gani, kuna haja gani kusema kila mtu ashinde mechi zake? Maana yake Simba tushinde mechi zetu zote. Yanga Africa na Modern Taarabu apoteze mechi yake hata moja tu afungwe. Sisi ili tuwe mabingwa, lakini ukisema kila mtu ashinde mechi zake, sisi hatuwezi kuchukua kombe. Si unaelewa? Kwa hiyo lazima tuamini kwamba nini, dua na saa zinahitajika. Dua na saa zinahitajika. Kila mtu atumie mbinu zake. Wewe kama unatoka Kigoma, unatoka wapi, unatoka Mtwara, unatoka wapi huku sijui Tanga, fanya zile mila zenu ili Yanga mechi moja afungwe, ili sisi tuwe mabingwa. Ubingwa tumeumisi sana.
Sawa sawa. Hii kutoka moyoni.
Hii kutoka moyoni. Ubingwa tumeumisi misimu minne, sio kidogo, sio michache, misimu mingi, miaka mingi sana. Si umeelewa? Kwa hiyo mimi nikwambie kwamba tusipofanya hivyo, tunaendelea tuwashinde mechi zake, maana yake sisi tunawaombea wale mazuri. Mimi sitaki tuwaombee mazuri tu, tujiombee mazuri sisi, wao tuwaombee mabaya. Si umeelewa? Ndio hicho yani naambie tu kwamba na sisi tunajua kwamba baada ya uchaguzi, ndio nakupa, baada ya uchaguzi wa Yanga Afrikani uwanja hamna.
Unataka kusema nini? Uchaguzi?
Baada ya uchaguzi kufanyika, baada ya uchaguzi shughuli ya sherehe za uwanja, mambo ya uwanja ndio yanafungwa hapo hapo. Uwanja haujengwi tena. Ule ni ile ni siasa tu hizi.
Kampeni. Unataka kusema kwamba ni kampeni za mtu kuendelea kubaki madarakani?
Hivi wewe nikuulize swali moja la msingi tu. Kati ya miezi 18 na miaka 4 ipi mingi?
Miaka minne.
Sasa kajenga.
Wakati anaingia alisema hivyo atajenga.
Miaka 4 alisema na ushahidi upo. Kituo kimoja cha habari ni kikubwa tu alisema, ushahidi upo. Haya, miaka 4 na miezi 18 ipi mingi?
Kwa hiyo unataka kusema hii ni kampeni tu inaendelea baada ya nanili ndo
Kampeni. Wakishamaliza tu. Wakishamaliza uchaguzi, wakimaliza uwanja, inna lillahi inna lillahi rajiuni. Yanga uwanja hamna. GSM ana uwezo wa kujenga uwanja kwa hela gani? Hela ya kuuza nani soda.
amesema anajenga bwana.
Anajenga hela apate wapi?
Alisema uwanja wanaanza kujenga kesho, kesho ya siku ile.
Kesho leo siku ya ngapi? Siku ya 30 na kidogo. Kuna mdada mmoja anataka kumpiga makofi, anamfaisha sasa hata uwanjani aje. Si unaelewa?
Kwani ule mdada wamempiga nani lini Kwala?
Wamemwambia na uwanjani asije yule Piska, sijui Piska yule.
We, yule reporter.
Na wamemwambia asije na uwanjani. Kaongea ukweli, ripota akatoa.
Kisa ameenda kujirekodi pale.
Bwana, kinachoendelea hapa eneo la malisho ya mbuzi. Sasa uwanja utajengwaje pale daraja halijaisha?
Kwa hiyo kumbe daraja liishe.
Waangalie.
Sasa wangesema tu hivyo.
Hawana hawezi kujenga. Na jana kuna watu walienda kusaminisha yale majengo yale. Majengo ya Yanga.
Bwana mambo tena kuthaminisha hayo.
Oh. Ndio nakwambia hilo. Hilo nakupa siri.
Wanataka wafanye nini, mkopo ama?
Wameenda kusaminisha majengo, wanataka kuweka bondi. Yaani GSM anataka kuweka bondi majengo. Ukiona uwanja unajengwa maana yake GSM kaweka bondi majengo. Hela hana ya kujenga. Kwa watu wameenda kusaminisha majengo jana. Je, yanastahili kwa hela?
Afrika ile. Wana pesa.
Afrika ya wapi? Hela watoe wapi? Hela watoe wapi? Kwa timu ina timu kulipia kadi gani za kliniki au kadi za harusi?
Si wanachama wanalipia kadi. Si ndio zile ambazo na nyie mnazitaka.
Sisi tunazitaka sawa, lakini si timu ya mpira. Wala hata nafasi ya 5 hawajawahi kushika kwa Afrika, yani kwa ubora. Yaani Simba ikiwa mbovu, Simba ikiwa mbovu, ujue mbovu kote.
Kusema nini?
Si umeelewa? Hata ndani. Viongozi ndio wametuzingua, si ndio hivyo? Umeona Simba unaona viongozi ndio wamezingua. Sasa Simba hii ingekuwa tokea mwanzo wa ligi. Sisi tungekosa siku ingia finali na Mamelodi Sundowns.
Kwa balaa.
Kome amechukua yule mtoto mdogo Mamelodi, mpira wenyewe anaunga wa kuungaunga tu. Simba hii hapa.
Kwa nafasi yenu kwa unaiona kabisa.
Hii msimu huu Simba hii unatuletea wachezaji mchezaji anacheza nani singeli, sijui singeli nani mazoezini.
Dakika tajia. Kina Mukwala ndio mmeanza kuwasema, kina Mutale.
Joshua. Joshua. Anseti Oura Libasse.
Lakini si ndio alikuwa star kipindi kile.
Sasa wachezaji sasa ile yani
Wewe umesahau msimu uliopita Mutale ndo alikuwa star.
star sasa kazi yake kazi gani? Mimi sasa hivi ukitafuta star Simba umuoni.
Hadi beki star.
Wewe ukimwangalia Rusheni unapata nimpe yeye ustar, Anseti nimpe yeye, una Libasse, Mpanzu, yani hujui umpe nani ustar. Asi lakini leo hii nani Joshua ndio yeye ndio star. Timu inaenda kucheza, mchezaji hana ball control, ball balance hamna.
Amna.
Lakini shehe wangu angalia leo Simba ya leo unavyozungumza, Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka aliyefunga goli la dunia yuko nje anacheza, yuko nje pale juu yuko Neo Maema, elewa, kulia na kushoto yuko Anseti na Libasegwe, afu juu yake kuna Elie Mpanzu Nkibisa, chini yake kidogo kuna Alassane Maodo Kante, leo hakuwa ndani ya mchezo leo.
Akiingia tu hali inabadilika.
Afu chini kidogo kuna Yusuf Ali Kagoma, mchezaji ambao hazungumzi sana kwa sababu ametokea Kigoma. Umeelewa?
Angekuwa ametoka nje.
Angekuwa ametoka nje Kagoma, kwa kazi anayofanya Kagoma, yule angeimbwa.
Kwa sababu tu ni Muha.
Wanamdharau kwa sababu ni Muha, katoka Muha ni kikoko. Lakini Sasa ngoja, wewe unamjua Tadeo Lwanga.
angekuwa ametoka Ivory Coast.
Sasa Tadeo Lwanga angalia uchezaji wake. Fraga, ngina James Kotei, sasa ana tofauti gani na huyu Yusuf Ali Kagoma? Lakini walivyoimbwa wale watu walikuwa wanasema tungekuwa na James Kotei, tungekuwa na Tadeo Lwanga, tungekuwa sijui na nani, timu isingekuwa hivi. Tumeongea Sasa tuna Kagoma, hatumpi heshima yake kwa sababu hajatokea kule.
Kagoma.
Ndio kama nani N'Golo Kante yule wa Ufaransa yule. Anafanya kazi kubwa sana, ana majivuno lakini apewe heshima yake. Umeelewa? Wanamdharau mpaka watoto wadogo kina Mbappe. Ndio hivyo Kagoma tunamdharau kwa sababu ametoka Kigoma kule kwa Waha. Mwisho wa reli. Lakini yote kwa yote kwamba Simba kweli tuna timu kweli. Ni marekebisho madogo madogo eneo la ushambuliaji tu. Elie Mpanzu hastahili kucheza namba 9 kwa sababu Elie Mpanzu namba yake tunaijua anatokea pembeni, umeelewa? Kwa hiyo tunataka tuchukue striker, sio striker wa kuungaunga wa vile. Striker kweli, yani akiliona goli, yani alie. Kama Fisto, Medi Kagere, umeelewa? Anafunga magoli 21, magoli 20. Tulikuwa na mastriker pale kwa John Bocco ana 15, yule Mugala ana 15, alafu Kagere ana 19. Umeelewa? Huo msimu ndio ulikuwa hivyo. Yaani 15 15 alafu 19 top scorer Medi Kagere. Umeelewa?
Kocha leo amwanzishe nani amwache nani?
Lakini leo hii
Unajua Selemani Mwalimu pale chuma.
Yaani ukimwangalia Sele sasa unajiuliza mbona kama huyu ni mchezaji wa kama Erling Haaland, lakini anacheza kukupa ndani ya uwanja mpaka mimi mwenyewe naumia. Najua mimi Sele mimi binafsi namkubali sana kwa sababu ana kila kitu ambacho cha striker anahitajika awe nacho.
magoli mengi sana.
Lakini mwisho wa siku kinachotokea ndani ya uwanja sio kile, si umeelewa? Kwa yote kwamba viongozi wanajua kwamba sehemu gani inatakiwa turekebishe na maeneo gani ya kurekebisha. Mimi nafikiri Simba itakuwa bora zaidi ya hivi. Tena kwa 1000% sio 100. Na tuwaambie tu msimu unaokuja tutaki mchawi, umeelewa? Wasajili kama wanamtegemea Okello anatengeneza tengeneza, wana magoli ya kutengeneza haya, wasije wakajidanganya. Wasije wakajidanganya. Maana wanamtengenezea magoli eti aonekane eti unamfanisha Okello na Chama. Wewe una akili kweli unamfanisha Okello na Chama? Yaani leo hii unamfanisha Okello. Yaani unakuja eti Lamine unamfanisha na Lionel Messi, unamfanisha na Cristiano Ronaldo, Lamine Yamal. Zambi. Unatakiwa unyongwe. Asante sana.